So ndio ninasema hivi, wana Kenya, msiongope na msitishwe, nifuateni kwa umakinifu. Mungu aliniambia niweke security kwa hili taifa. Mungu ameniambia kwamba ameamua kusamehe wana Kenya, kuwarudisha kwake. In fact, it is high time. Badala ya finger pointing sana, kila mtu ajirudie na tusarende ili tukamwone Mungu. Wahubiri pale mko mnashidia kuweka posta kubwa zinaandikwa revival meetings. Saa hii najua ni mwisho wa mwaka, kila mtu anang'ang'ana ili at least awe na mkutano kidogo, ndio wale watu wanakanga matown, labda wakikuja huko mashambani na vitu za hiyo, maana msimu wa Krismasi kama huu wale watu wanaumia sana na wachungaji wa kule matown, maana watu wanatoka wanaenda nyumbani. Nao usione kidogo, huwa wanang'ang'ana kabla ya Christmas, wanasema toa sadaka, ni ya hii, ni ya hii, ni ya hii, wanapanda mpaka mbegu zingine hazipandangwi. Mbona wewe wanaitisha sadaka? Mimi nilisema mimi mwenyewe kwa kuelewa na kwa ufunuo na kwa kumsikia Mungu, mimi mwenyewe ndio nilisema ninatoa sadaka na mke wangu na watoto wangu. Nilipoambia kanisa yale Mungu ameniambia, wakaniambia hautuachi nyuma. Hii inafananisha na wakati wa Elijah na Elisha. Alikuwa anamwambia Bwana amenituma kwenda Gilgali, mbaki hapa. Wanamwambia kama vile Mungu wako aishivyo. Elisha ndiye alikuwa anamwambia Elijah hivyo, tutaenda na wewe. Kwa hivyo wale mmeamua kusafiri na mimi, karibuni sana, munisindikishe tutimize neno la Bwana. I am excited because I am carrying a good offering on behalf of my generation. The yoke of death in this nation will be broken in the name of Jesus Christ. Immediately I hand over that offering to the president of this nation and to the treasury in the name of helping my nation, because I love Kenya. I love my nation. I love my fellow Kenyans. I love all the tribes. I want to see God manifest his glory in this nation. Wale watu mmekasirika wakati mnasikia kwamba Bwana anataka kusaidia taifa, aidha mwache makasiriko ama mkasirike, machumvi ipande, masukari ipande, muende mkiendanga, lakini God Almighty, He has purpose to help this nation. God told me He will build us up. You read Hosea 6, Bible says, Mungu anasema mimi mwenyewe niliwararua, mimi mwenyewe niliwabomoa, na mimi mwenyewe nikawaweka kidonda, na mimi mwenyewe nitawajenga. Brethren, God himself has agreed. I have the information from Daddy to build us as a nation. So whatever you are doing, whether you are a leader at your level, our teachers, our doctors in every sector, business people, everything that you do, do it with a good motive to help build our nation. Ushuru ulipwe bila kung'ang'ana, kila mtu kwa kiwango chake. Maana if we encourage this culture of laziness, Bible says, a little slumber, folding off, a little slumber, folding off hands, and the poverty comes in like a thief. Wale watu na unaona hawa, na ndio niliuliza serikali, tafadhali ninaomba serikali, hii ni maombi naomba, kutengenezwe orphanage ya wanasiasa wale wamemaliza mileage, kama hawa viongozi watatu wako katika ule mlengo unamdharau Mungu, aliyekuwa anaitwa Raila, Kalonzo na Martha.
Hao viongozi watatu, maana saa hiyo wako juu juu, wanasema wanaongoza. Na ninashangaa Kalonzo, nitakutaja mpaka hiyo kitu ikuingie. Imagine Psalms chapter 1 verses 1. What does the Bible say? Read for me from your mind, my daughter.
Blessed is the man who walks not in the counsel of ungodly,
Blessed is the man who walks not in the counsel of the Azimio captain, who says, God, you renounce reign, and the Kalonzo, you are walking with him. And because you cannot be different from your father, you wanted to tell me the kind of politics Raila has been doing in this nation and the causing bloodshed. You want to tell me that is the spirit that you want to inherit. Continue.
nor stands in the path of sinners.
Nor stands in the path of sinners. Kalonzo Musyoka, you know why I'm talking about you, Kalonzo. Wewe unamjua Mungu. Wewe unaelewa Mungu ni nani. Martha mwenyewe atakangi stori za Mungu. Raila mwenyewe anasema ataua Ukristo, kumaanisha yeye si Mkristo. Kwa hivyo siongelelei kuwahusu. Kalonzo, you are misplaced. Kalonzo, unaelekea tu kabisa kabisa kwenda kwenda. Ni pale ile methali ya Wakamba inasema mbui nzau ya yeneke. Kalonzo ni waiye na wende yanakwa na ukite kwa na kula onaweka kusoma ni siana. Tawai Vice President Wanthino. Start again. That one is a special dedication for yule alikuwa anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka, former Kamba Kingpin. Msomee mstari. Psalms chapter 1 verses 1. Special dedication for a misplaced great potential man.
Blessed is the man who walks not in the counsel of ungodly,
So cursed will be a man. So Kalonzo, are you walking under the blessings of God, opposing the will of God which you can see? Because everybody can see. I said and I told you, migration will take place until the last minute. Tell me, all the good leaders from the Luo Nyanza, they have migrated in the camp of the Azimio Mokas Madharau Fraternity. What else are you waiting to see? Continue.
nor stands in the path of sinners.
Nilikuona Kamukunji ati na yule anaongea sasa ndio uongee, anaitwa Nuru Okanga na sijui Gaucho. Ukiwaangalia hao watoto na wahurumianga, kujieleza hawajui, kutamka maneno hawaelewi. Ha? Na ukiamka na kiongozi wako, in fact Kenyans, I want us to pause and think about this. Kuna wakati aliyekuwa anaitwa Raila Amolo Odinga aliinuka, watu wa Safaricom, Safaricom Company, take this to account and to some kind of, nataka muiwashe. Akasema anataka watu wahame Safaricom waende Airtel. Si hiyo ni kuharibu uchumi wa nchi? Kwanza kama uko na laini ya Safaricom, kama huja withdraw your statement, wanastahili kukata network yako. Yaani huwezi kuweka pointi yako pasipo kusema hapana, tusipofanyiwa hivi tutafanya hivi. Masharti wakati wake umeisha. This is a time of consultation. This is a time tunakaa kwa meza na tunasema wapendwa, hii hapana, hii ndio, na tusonge mbele. Kukosoa serikali inafaa, yes, in the right way, in the most respective way. Doctor, hapa nimekuita aje? Kwanza tu nikuita ndio furahi sana kidogo. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, a potential man like you. You are my brother, but a lost one. You are my brother, a misused one. You are my brother, but a brother ambaye amepotea tu. And you are continuing getting lost. Think about it, Mr. Kalonzo. Mtu mwenye heshima kama wewe unasimama hivi, Nuru Okanga ndiye ameongea, Anasema Ruto, Samoei, fuck you, Mudavadi, tumbo kubwa, Recho anasema wewe mama, nitakunyorosha, nitakuchapa makofi. Maandiko yamesema aje? Psalm chapter 1 for you Kalonzo Musyoka. Kubarikiwa na mtu alisiyeenda kwa njia ya wakosaji, wala akusimama kwa wale watu wenye madharau. Unafanya nini katikati ya watu wanaomdharau Mungu? Martha aliyekuwa awe your deputy alisema yule Mungu usamehe mtu kama Ruto na ni mwizi, hawezi kumsikia na hawezi kumkubali. I talked about all of us in one way or another being thieves, Christians, believers, wherever you are listening to me, do you faithfully pay your tithes and offerings? Are you not a thief? Even mpaka Mungu akalalamika wakati wa Malaki, mnaniibia. Even God, wakati unaambiwa uende kazi saa 2 na unaenda saa 2 na dakika 2, umeiba dakika 2 za mwenye kazi. Ukiambiwa kanisa inaanza saa 3 na ndio mipango mmeweka, na unaenda kanisani saa 3:30, umeibia Mungu 30 minutes. Na ndio nilisema nisisikie mtu anasema Daktari William Ruto ni mwizi. Na aliwauliza aliiba nini? Kwa nini hamjatoa kile aliiba? Give us a break. Kalonzo, unafanya nini katikati ya watu wanaomkejeli Mungu? Mimi sikushurutishi urudi kwenda. Taka kurudi. Ni urudi na ulize mboma imepangwa namna gani. Ukitaka kwenda uende. Hebu niulize. Ulikuwa unasema Ruto ni mtu mbaya. Daktari William Ruto Ukambani amefanya nini? Hata uongozi wa Uhuru Kenyatta au kupatia Wakamba zile vyoo Dr. William Ruto amezipeana na bado anaendelea kupatia Wakamba. Tuko na ministers wawili, tuko na Alfred Mutua aliyekuwa former governor Machakos, tuko na Malonza, tuko na kina Mweke hapa Makueni, tuko na Teresia Mbaika, a very powerful principal secretary. Tuko na mwingine na mwingine katika serikali ya Dr. William Samoei Ruto, na ulihakikisha umeambia Wakamba wasipigie Ruto. In fact, Ruto got almost 250,000 votes in this nation, in this our community. Na hiyo mambo yote ni wewe ulikuwa unajaribu, na ni sababu sumu ya nyoka wewe ikiingia Uhuru, wewe ndio uliingianga wa kwanza, maana ulianza wakati wa CORD. CORD ni kamba, ukafungwa. Wakati wa NASA ukanaswa kabisa. Wakati wa Azimio, kumbe ni Azimio ile kujenga mnara wa Babeli. Walisema njooni tujenge mnara ambapo mnara wake utafika mbinguni. Niliwaambia mwanadamu, nisikieni. Usipomuhusisha Mungu katika mambo yako, kila unafanya in one way or another kitaanguka. Hakuna angefikiria Kenya ingekuwa vile iko leo. Kwa hivyo ninasema hivi, Kalonzo ni mmoja, wewe ndio unaongoza kina Nuru Okanga. Ati sasa wewe, maana you said you be leading the demonstration. Alafu hii kakisingizio mnasema ati kuna mahali mmeenda. Sema kushindwa nayo elo. Hata nilikuwa nataka muifanye, mjaribu kushika kitu ya watu ndio muonyeshwe. Muonyeshwe na nani? Kwa nini mlitoroka? Sema kukimbia. Maandiko yanasema mtu mbaya anakimbianga hata wakati akimbishwi. Mnakuja kutetea kina Seserele na amini Selela na Chelela. Hiyo nchina sijui kwa nini nakataanga. Huyu mama alikuwa na mipango mibaya. Lakini nashukuru Mungu sababu ile unaona wameresign, maana kuna tribunal imetengenezwa. Angekuwa watu clean, wangekuja na waseme tulifanya hivi kulingana na katiba na tribunal afanye kazi yake na iseme kweli hawakuwa na makosa yoyote. Lakini maana wanajua ni watu wabaya, that is why wako mbioni wanakimbia na wameresign. Sasa ulikuwa unatetea wakiwa wanne na unasema ati vitu 10 ambazo Raila analazimisha. Unalazimisha nani? Nimeomba serikali itengeneze orphanage. Wanasiasa wale wamemaliza mileage Kama wale viongozi watatu wa Azimio, madharau. Ukisikia Azimio, sema madharau pale mbele. Ati mnasema Mungu anakonchoa mvua, barabara za kwenda mbinguni ni mbaya, ya jehanamu ndio nzuri na ni nyeusi na ni nyoka nyeusi, na unasema na ni wewe. Wewe, you are finished, mumemaliza mileage yenu. So Mungu ameanza kutembelea taifa. Mimi ni mtu wa Mungu wa ukweli, nataka mfungue macho muone. Nani unajua na narrative ambayo tuko nayo ambayo Mungu alimpatia Dr. William Samoei Ruto kwa ufunuo ni mambo ya bottom up. Ile kutembea tulitembea kwa miguu na watoto wangu tukiombea taifa, tukajaribu kuambiwa na hii ni gani, kila mtu anashtuka. Lakini leo hii yote watu wa miguu waliosema apostle wa miguu ilitimia. Tutoke pale, neema ya Bwana imeendelea kuongezeka. Saa hii ninabeba sadaka, siendi kusema na hata mnanijua character yangu iko hivi, na hata mimi niko hivi, na wale wananijua. I'm a very contented man of God. Very contented. Mimi, I think Paul, if Brother Paul comes, we will match. Aliambia Waefeso na Wakorintho, mimi nimejifundisha, kama niko naso sawa, kama sina sawa, lakini kila kitu naifanya mimi nimtukuze Bwana. Mliona tukijengea kijana alikuwa katikati yetu maskini kabisa, na nikaongea, ende kwa record. Tarehe 31 ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 11 mama, mwezi wa 11 tulipopeana funguo kwa yule kijana ambaye alikuwa maskini kwao kabisa. Maana Mungu aliniambia wakati watu kama hawa wanatembea katikati yenu na mnakosa kuwaangalia na kutaka kujua wanapitia nini, Mungu aliniambia kwamba hatasikia maombi yetu. Now, nataka uangalie Mungu alijibu maombi aje. Kwa hivyo mimi staili yangu ya kuomba ni tofauti, inaenda na maandiko, na ndio naona wengine mmeshangaa, lakini kuna wale wamenielewa. Ndio nakuta niko na watu wako hapa Kenya. Mimi nilikuwa nataka kutoa sadaka peke yangu, lakini kuna watu wako hapa Kenya, ile kanisa na hudumu wamenielewa, na kuna watu wako hapa Kenya, wengine our sons our daughters in the diaspora, wengine hata ni viongozi wananiambia, "Pastor, we understand you well." Na watu wengi mnang'ang'ana na kitu bure, yaani mandeni vile imekalia watu, hii yanga ya mandeni, hata watu wengine unashindwa kupita njia fulani, umekopa unakuta, na unajua ndeni inaletange kitu inaitwa slavery. Yule mama wa pale Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 alikuwa na watoto wanaenda kuuzwa, na hao watoto katika Israeli, mtu akiwa na deni siku hizo, in the ancient time days, ilikuwa ukiwa na deni, properties zako zilikuwa zinakuwa zinachukuliwa, zinauziwa your near kinsmen. Kwa njia nyingine unachukuliwa kuwa mateka ama si mateka nini, ngombo, slavery.
Slavery.
Now huyu mama ni kama hakuwa na mtu wa Kings Redeemer, ndio Elijah aliingia. Ndio nakuta saa hii naamka kama Elijah wa taifa la Kenya, maana hakuna anayetaka kuchukua responsibility. Tukiongea tunaongea kama watu hawana ufunuo, kama watu hawajui kumuhusisha Mungu ili aingililie masuala ya taifa. Ngojeni hii sadaka nitakapoipeana. Kenyans, the blessings of God, anga ya wingu ya kubarikiwa na Mungu katika hili taifa itafunguka. Mandeni yale yako Mungu alinihakikishia atayamaliza kwa njia zake. You will see investors come to this nation. You will see programs zikiwekwa na zifanikiwe. Even nature will comply. Mvua itanyesha hata vile haikuwa inanyesha. Why? Ni seasons za Mungu. Kwa hiyo sadaka iko tayari. Wale mmehusika, leo ndio siku ya mwisho. Nilikuwa nimesema hivyo, lakini kuna watu wameona ujumbe wakiwa wamechelewa. Wengine wananiambia, "Pastor, next week." Kwa hivyo this is what I'm saying now.
Kuanzia saa hii, maana next week, jana nilikuwa kwa maofisi Nairobi. Next week ndio ninaenda sasa nikuje na date ya appointment na nitaisema. This is a national issue program because after this what God is going to do, it ni lazima kusiwa mtu akujipiga kifua, watu wote watasema na ni ukweli. Yale mandeni ndio hayo, hata mimi yale wale mmehusika, prepare yourself to meet the bountiful harvest of God. I had God. I have had God. So namba ambayo tunaendelea kutoa nayo, our paybill number, ndio ile, ndio hiyo iko hapo katika huo ujumbe, mnaiona vizuri. Ukitaka kuandika check namba ndio hiyo, iangalia vizuri. Taka kudeposit hata ukiwa kule huko, deposit itakuletea IBCC Katangini. Kama ni paybill number ndio iko hapo chini, andika account prophetic offering. Nao ni wale watu wameelewa peke yao, isiwe ni kila mtu ambayo utarudi uanze kuongea mambo ambayo itakukataza baraka zako. Namba yangu ya simu ndio hiyo, unaiona vizuri, 0700217222. Wale wako diaspora mnaweza kutumia hiyo namba, wale umeitumia, ripoti yenu imefika na mtaona kama ni surprise the kind of offering we are going to give, because it is a good one worthy to be received by the head of state on behalf of all Kenyans, that the yoke of death may be broken. In Jesus' name,